Gele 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 gele. Piga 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 makofi, piga piga makofi, piga piga makofi, piga piga makofi, piga. Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Haleluya. Aye. Inuliwe, maisha ni safari.
Baba,
Inuliwe, umetenda mema.
uinuliwe Bwana wa mabwana,
Aye. Ura ba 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 ba.
umetenda mema.
Inuliwe, maisha ni safari.
Baba,
Inuliwe, umetenda mema.
uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Aye. Baba. Inuliwe, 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 umetenda mema.
Baba, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Aye. Inuliwe, maisha ni safari.
Baba,
Inuliwe, umetenda mema.
uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Aye. Inuliwe Baba, unaweza.
Baba,
Inuliwe, umetenda mema.
uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Oh, Baba. Inuliwe Baba, inuliwe, inuliwe, umetenda mema.
Baba, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Aye. Uinuliwe, inuliwe, inuliwe, umetenda mema.
Baba, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda
Aye. Baba, Baba, umetenda mema.
umetenda
Najua unatenda mema.
umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda
My Father, umetenda mema.
umetenda
Najua unatenda mema.
umetenda
Najua unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
My Father, umetenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Yesu wangu, unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Yesu, unatenda mema.
umetenda
My Father, unatenda mema.
umetenda
Yesu, unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Yesu, unatenda mema.
umetenda
E Baba, unatenda mema.
umetenda
Yesu wangu, unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Najua unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Yesu, unatenda mema.
umetenda
Najua unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Yesu, unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Yesu, unatenda mema.
umetenda
Najua unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Najua unatenda mema.
umetenda
Baba, unatenda mema.
umetenda
Yesu, unatenda mema.
umetenda mema.
Na ninakuinua Baba yangu na ninakubariki, ni kwa sababu wewe ni kimbilio, na wewe ni ngao, na wewe ni mtetezi, na wewe ni jawabu tu, na wewe ni kimbilio. Nimefika kwa haya madhabahu Jehova, nipate kukuabudu tu, nipate kukuinua uliyekuweko na uliyeko na utakaye kuweko. Jehova, ninakuabudu Baba yangu na ninakutukuza tu. Ninajua unaweza, ninajua huwezi ukashindwa.
Ninajua huwezi ukalemewa Baba yangu. Kwa mikono yako nimeweka roho yangu, utende kile ambacho mwanadamu hawezi akatenda. Kuna watu ambao wamefika hapa na ni wewe wanakungojea. Yule mama ni wewe anakuangalia, yule mwanabiashara na wewe umsaidie. And I bless you, Lord, and I give you glory. We worship you. I worship you. Unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda.
Baba,
Hey,
unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda.
hey, Yesu wangu, iwe Baba, na unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda.
Yawe Baba,
Hey, hey, my Baba, Baba yangu, hey, na unajua ninakupenda Baba,
unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda,
Yesu wangu, Masia wangu, hey, na unajua ninakupenda Baba, unajua ninakupenda, hey, Baba, hey, na unajua ninakupenda Baba,
unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda,
Yesu wangu, hey, Baba, hey, unajua ninakupenda Baba, unajua ninakupenda Yesu wangu,
unajua ninakupenda, unajua ninakupenda, unajua ninakupenda.
iye Baba, iye, na mbele zako ninainama Baba, mbele zako ninainama, mbele zako ninainama, mbele zako nina, iye, mbele zako ninainama Baba,
Mbele zako ninainama, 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 mbele zako ninainama,
Yesu wangu, iye, nainama na kuabudu Baba, nainama na kuabudu Yesu wangu,
nainama na kuabudu, nainama na kuabudu, nainama na kuabudu,
iye, iye, nainama na kuabudu Baba,
nainama na kuabudu, nainama na kuabudu, nainama na kuabudu,
hakuna kama wewe, iye, iye, nainama na kuabudu Baba,
nainama na kuabudu, nainama na kuabudu, nainama na kuabudu.
Yesu wangu, iye, iye, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba,
Unajua
kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
ninakuabudu Jehova, iye Baba, iye, wale munaenda muende mukijua hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Kiluwe.
Baba, haleluya. Baba, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Iye mahiradi, iye Baba, mama yangu alisema mwana unaenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa Eliya.
Baba, haleluya. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Inua tu mikono yako mbele za Bwana, mwambie hakuna kama yeye. Iye, iye, siku nitalala itabakia nilisema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, unajua.
Baba, haleluya. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Iye, Baba, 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 iye Baba, iye, ndani ya moyo wangu Unajua hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba yangu.
Kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Iye, Bwana wangu. Iye, iye, kuna Mungu mwingine mwaminifu kama wewe.
Baba,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba yangu.
my God, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Iye, Bwana ninakuabudu. Iye, iye, ndani ya moyo wangu Baba unajua hakuna Mungu mwingine aliye kama yule wa baba yangu.
Baba, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ninakuabudu na ninakutukuza. Hapa niko tu Jehova, wewe unajua Baba yangu, moyo wangu unaujua vizuri na unauelewa, na ninasema hakuna Mungu kama wewe Jehova. Usisahau tuko tarehe 19, mwaka ni wa 2025 na mwezi ni wa 5. Jehova, ndani ya moyo wangu hakuna Mungu kama wewe. Ni wewe umenilinda, wewe umenihifadhi, ni wewe umenisaidia, na ni wewe umenishika mkono Jehova. Ninakuabudu na ninakutukuza. Ombi moja ninaomba Baba wa mbinguni ni kwamba nipate kibali mbele ya madhabahu haya ya mtumishi wako na mbele zako na mbele za mtumishi wako Jehova, na zaidi ya yote ukubali kunitumia, ukubali nikuwe kiunganisho cha mtu ambaye ananifuatilia akiwa pale nyumbani. Ukubali tu nikuwe baraka, ukubali kuhudumia yule msomi, yule mwanandoa, yule mtumishi wako ambaye anakutazamia pale. Bwana umsaidie na utende kile ambacho mwanadamu hawezi akatenda, na ujichukulie utukufu. Kazi ya giza ninaikemea, tawala wa giza ninauvunja vunja, njama zao nimezibomoa, utawala wao nimetangaza una nguvu, nimefungua mateka, nimewasamea dhambi katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako katika madhabahu haya, hautakosa mtu ambaye anakungojea, nawe umhudumie, nawe Baba wa mbinguni ubadilishe maisha yake katika jina la Yesu. I bless you and I give you glory. Thank you, my Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, King of Glory. Thank you, everlasting God. We bless you and we give you glory. In Jesus' mighty name, we pray, trusting and believing, and somebody say amen. Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa. Kama tuko pamoja, ongezea Yesu makofi.
Hallelujah.
Hapo nyumbani sijasikia shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Ningependa tuunganishe mikono yetu kwa pamoja pate kuwashangilia my father and my mother in the Lord. Let's celebrate, let's celebrate, let's celebrate Mashalabakita, my father apostle, together with my mom. Let's celebrate them hapo nyumbani, popote pale unatupata, mtu mmoja aseme amen. Basi ningependa tupate kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi, shangwe, vigelegele, nderemo wapi? Celebrate God, somebody say amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ningependa kuchukua nafasi hii nimshukuru baba yangu Apostle kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenikirimia nipate kusimama hapa mbele ya watu wa Mungu ninene ujumbe wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba na Mungu huwa akusanyi waja wake bure. Na leo Bwana ako hapa, ni vile usemi amen, lakini nitaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Bwana ako hapa na atabadilisha maisha ya mtu. Praise be to God.
Amen.
Kile ambacho unapaswa kujua ni kwamba unapokuja mbele za Mwenyezi Mungu, you must be very expectant. Ni lazima uwe unatarajia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wale watu wengine huenda wakaja wakiwa hawajajitayarisha, huenda wakaja wakiwa kuna vitu ambazo zinawafanya waangalie nyuma, lakini unapopata nafasi ya kuwa mbele za Mwenyezi Mungu, basi ninakuomba kila wakati uwe unatarajia. Praise be to God.
Usiende kanisa kwa sababu watu wanaenda. Usiende kuomba kwa sababu watu wameenda kuomba. Ile revelation ambayo uko nayo ndiyo itakusaidia, na mtu aniambie amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Marko kifungu cha 6 mstari wa 6. In the book of Mark chapter number 16 verse 6. In the book of Mark chapter number 16 verse 6. Sema, Bwana Yesu, nihudumie leo kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, nihudumie leo kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu.
Mark chapter number 16 verse 6.
In the book of Mark chapter 16 verse 6, it says, Do not be alarmed, he said. You
Do not be alarmed, he said.
are looking for Jesus the Nazarene, who
You are looking for Jesus the Nazarene,
was crucified.
who was crucified.
He has risen, he is not here.
He has risen and he is not here. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baba wa mbinguni, ninaomba neema na kibali chako ninaponena ujumbe wako. Unitumie kuwa baraka kwa mtu ambaye ako pale nyumbani na mwingine ambaye ameingia na mwingine ambaye anatupata akiwa sehemu mbalimbali. Maisha yake isibaki vile tena. Kwa jina la Yesu, mtu na aseme amen.
Amen.
Kitabu hiki cha Marko kifungu cha 16 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba na mitume wa Yesu ambao ni wawili wakawa wanatembea. Praise be to God. Hawa ni wamama ambao walienda wakaenda kumtafuta Yesu kwa sababu walikuwa wanajua mahali ambapo alikuwa amezikwa. Na wanapoenda wakakutana na malaika, na wale malaika wakawaambia ya kwamba ninajua ya kwamba mnamtafuta Yesu Mnazareti ambaye aliyekuwa amekufa na sasa amefufuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hayuko hapa, huyo Yesu amefufuka. Nimekuja niongee na mtu mchana wa siku ya leo, nikuambie katika jina la Yesu ya kwamba mahali walikuacha Bwana atakutoa pale, ya kwamba round hii you gonna be a proverb unto your adversaries, unto your mockers, unto the people who are pulling you down.
Oh yes. Aha. Aha. Amen. Aha. Oh yes. Amen. Aha. Oh yes.
Inua mikono, sema Bwana Yesu, ninaomba neema na msaada wako ukapate kuwa mwingi kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, naomba neema na msaada wako ukapate kuwa mwingi kwa maisha yangu katika jina la Yesu.
Ministers of wind is my message. Wahuduma ambao ni wa kiupepo. Na wakati naongea kuhusu upepo, ni mtu ambaye anakuwa unpredictable. Inua mikono yako, sema kuanzia leo, wanaonifuatia kipolepole, ninatangaza ya kwamba hawatapata kunielewa.
Kuanzia leo wanaonifuatia kipolepole, natangaza ya hawatapata kunielewa.
Ninatangaza ya kwamba hawatapata kunielewa.
Natangaza ya kwamba hawatapata
Mahali ambapo nimekusomea katika kitabu kile cha Marko 16 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba na wanawake hawa wakaenda katika kaburi, na walipoenda wakakutana na malaika, akawaambia ya kwamba ninajua mnamtafuta Yesu wa Nazareti. Walikuwa wanajua tu kumuua, hawakuwa wanajua ya kwamba this man Jesus is unpredictable. Inua mikono yako, declare, I am becoming unpredictable.
I am becoming unpredictable.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huwa ni jambo la kusikitisha sana wakati ambapo adui amekuzoea, wakati ambapo adui anapata kuelewa tactics zako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni lazima ukuwe mtu msiri. Kama unataka kutembea na neema, ni lazima uwe mtu msiri. Kuna vitu ambazo ni zako wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna vitu ambazo hauruhusiwi wewe kuambia watu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ufalme wa Mungu ni ufalme ambao ni wa siri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na every man of God unayemwona ambaye ako na impact in this world, ako na siri anajua, ako na vitu anaelewa, wale wengine hawaelewi. Inua mikono yako na useme amen.
Amen.
Am I talking to somebody? Kwa hivyo, if you want to be of great importance. If you want to be of great use in the vineyard of God, ni lazima ukuwe muhuduma ambaye hawezi akaeleweka. Shetani huwa anafanikiwa kushinda vita wakati ambapo ametuelewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nataka nikuombee katika jina la Yesu ya kwamba you wanna become a proverb unto your enemies. Anybody who is monitoring your life, wherever they are, I decree and declare in the name of Jesus Christ that you are becoming a proverb unto them in the name of Jesus.
Amen.
Natangaza ya kwamba you are becoming a proverb unto your enemies in Jesus' name.
Amen.
Say amen.
Amen.
Celebrate God if we are together.
Hallelujah.
Patie Bwana Yesu sadaka ya makofi hapo nyumbani. Say amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
If you are together, say a good amen.
Amen.
Christianity has no meaning as long as you can't manifest Jesus in you. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Christianity has no meaning as long as you cannot manifest Jesus in your life. What will bring difference unto you, my brother and my sister? Kile kitakufanya ukuwe relevant ni ile impact ambayo unaweza ukaifanya, na impact hii inaweza ikafanywa na mtu wakati ambapo hawezi akaeleweka. Inua mikono na useme, kuanzia leo maadui zangu hawatanielewa.
Kuanzia leo maadui zangu hawatanielewa.
Inua mikono, sema, maadui zangu hawatanielewa katika jina la Yesu.
Maadui zangu hawatanielewa. Katika jina la Yesu.
Christianity has no meaning as long as you cannot manifest Christ. Na huwa tuna manifest Christ aje? Huwa tuna manifest Christ through healing, through deliverance. Somebody say amen.
Amen.
Inua mikono yako, sema, kuanzia leo I gonna manifest Jesus.
Kuanzia leo I gonna manifest Jesus.
Declare from today, I gonna manifest Jesus.
From today I gonna manifest Jesus.
Ongea kwa sauti, sema, kuanzia leo Yesu Kristo atadhihirika kwa maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia leo Yesu Kristo atadhihirika kwa maisha yangu katika jina la Yesu.
Praise be to God.
Amen.
And the question I want to ask you today is that, have you manifested Christ in your life? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Have you manifested Christ? Wewe umedhihirisha Yesu Kristo kwa maisha yako, na kama hujamdhihirisha, why? Somebody say amen.
Amen.
The Bible says, those who he called, he also predestined. Wale ambao aliwaita, aliwafanya kuwa na hatima, na hatima ya mtu inadhihirika anapo manifest kile ambacho Yesu Kristo alimuitia kufanya. It is a deal you get to know your purpose in this world. Am I talking to somebody?
Yes.
It's a deal you get to know your purpose in this world. Unless you will not have any impact. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Declare ya kwamba nitadhihirika.
Nitadhihirika.
Sema nitadhihirika kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Nitadhihirika katika jina la Yesu.
Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa kama unabarikiwa.
Hallelujah.
Someone say amen.
Amen.
Christianity is all about mysteries. Ukristo umejawa na siri. Christianity is governed by mysteries. As long as you cannot portray something beyond human understanding, beyond human thinking, basi inamaanisha in a way you are limited. Sema kuanzia leo, every limitation is breaking right now.
Kuanzia leo
Declare from now, every limitation is breaking in the mighty name of Jesus Christ. Someone say amen. It's a deal you get to manifest mysteries in your life. Ni mpaka you manifest mysteries.
Na mimi ndio umeona nimekuletea ujumbe ambao unasema ya kwamba becoming a minister of wind. Naongea kuhusu mtu ambaye ni unpredictable. Naongea mtu ambaye unaweza fikiri anaenda hivi lakini anakuja hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea kuhusu mtu ambaye unaweza ukafikiri umemweka chini, but all of a sudden anasimama tena. Na ndio nimekusomea Marko 16 verse 6 inasema ya kwamba na hawa mama wakaja wakitafuta Yesu ambaye alikuwa amekufa. Walipokuja wakaambiwa hayuko. Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Amen.
Christianity is governed by mysteries. As long as you cannot manifest something beyond human thinking, then I can tell you that something is wrong. Praise be to God.
Amen.
Na Yesu kila mahali alienda, Biblia inasema alitenda mema. Jesus Christ was a minister of wind. That's why he had the ability. Anaamurisha upepo, anauambia be thou calm, na upepo unamsikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema kuanzia leo, wanaonifuatia wataambulia patupu.
Kuanzia leo, wanaonifuatia wataambulia
Inua mikono yako, sema
wanao nifuatilia
wanaonifuatilia wataambulia patupu katika jina la Yesu.
wataambulia patupu Katika jina la Yesu.
Kwa sababu kuanzia leo ninavaa joo tofauti katika jina la Yesu Kristo.
Kwa sababu kuanzia leo nimevaa joo tofauti Katika jina la Yesu.
Sema kuanzia leo hawatapata kunielewa tena.
Kuanzia leo hawatapata kunielewa tena.
Sema kuanzia leo nitapita katikati yao na hawatanielewa.
Kuanzia leo nitapita katikati yao na hawatanielewa.
Sema kuanzia leo nitapita katikati yao na hawatanielewa katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nitapita katikati yao na hawatanielewa Katika jina la Yesu.
Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa kama unabarikiwa. Mtu mmoja aniambie amen.
Hallelujah. Amen.
Christianity is all about manifesting the glory of God. Someone say amen.
Amen.
Ukristo is all about manifesting the glory of God. Inua mikono yako, sema kuanzia leo, I'm going to manifest the glory of God.
Kuanzia leo I'm going to manifest the glory of God.
Declare from today, I'm going to manifest the glory of God.
From today, I'm going to manifest the glory of God.
Someone say amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Christianity is full of secrets which can only be understood by those who are in it. Ukristo umejawa na siri ambazo zinapaswa tu kujulikana na wale ambao wako ndani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba na mambo kuhusu ufalme wa Mungu ni ujinga kwa wale ambao wanapotea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu tunapoongea hii, kuna mtu anauliza inawezekanaje? Lakini mchawi anajua kundandia anaingia kwa uteo usiku, alafu anaruka kwa uteo anaenda Kitui. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
What about Mkristo ambaye ameokoka, mtu ambaye amekuwa kwa kanisa, ana uwezo wa kutoka hapa na afanye kazi Mombasa kiroho na arudi, lakini mchawi anaweza akaruka aingie kwa nyumba ya mtu afanye kitu cha kiuchawi, na yule mtu ameokoka, lakini yeye ana uwezo wa kusafiri katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inua mikono yako na utangaze kila limitation walioniwekea, ninatangaza ya kwamba hiyo limitation inaondolewa.
Kila limitation walioniwekea, natangaza ya kwamba hiyo limitation inaondolewa.
Ninatangaza ya kwamba hiyo limitation inaondolewa katika jina la Yesu.
Natangaza ya kwamba hiyo limitation inaondolewa Katika jina la Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mchawi anaingia kwa uteo, anaruka. Anaweza akaingia kwa kadege, anaruka. Anaweza akaingia kwa umbwa, akakuja mpaka kwa nyumba ya mtu.
Jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, fungua macho yangu ya rohoni.
Bwana Yesu, fungua macho yangu ya roho.
Ninataka kuelewa mambo ya rohoni.
Nataka kuelewa mambo ya roho.
Ninataka kuelewa siri za rohoni.
Nataka kuelewa siri za rohoni.
Ni lazima wewe ambaye unajiita mhuduma ufike kiwango such that hata adui mwenyewe hawezi akakuelewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ndio unaposoma kuhusu Yesu Kristo unaona kuna wakati ambapo alikuwa anadhihirika kama simba wa kabila ya Yuda. Kuna wakati alidhihirika kama mwanakondoo. Kuna wakati alidhihirika kama mwanadamu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini Mkristo tu ni maombi na hakuna kitu you can do beyond that. Inua mikono, sema nimekataa hiyo.
Nimekataa.
Sema nimekataa hiyo.
Nimekataa hiyo.
Sema nimekataa hiyo.
Nimekataa hiyo.
Inua mikono, sema nimekataa hiyo.
Nimekataa hiyo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa kama tuko pamoja.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Danieli chapter number 2 verse 47. Daniel chapter number 2 verse 47. Wewe ambaye unatupata pale, nitakuomba upate kushare ujumbe huu. Bring your friends on board, let us get blessed together. Daniel chapter number 2 verse 47.
In the book of Daniel chapter 2 verse 47, it says, The king said to Daniel, surely your God is the God of gods,
The king said to Daniel, surely your God is God of gods
and the Lord of kings and a revealer of mysteries.
and the Lord of kings. Am I talking to somebody?
Yes.
And the revealer of secret.
For you are able to reveal this mystery.
For you are able to reveal this mystery. Nilipenda kitu ambacho apostle alisema, akasema ya kwamba wakati wapasa kuitwa mahali aende akachimbe chimbe atoe mivingo ambayo iliwekwa pale ya kiuchawi, huo wakati umeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unapokwenda kuchimba huo unatoshana na mwenye aliweka, lakini wakati ambao unafanya maombi ukiwa tu umesimama kwa madhabahu na yale madhabahu yanapasuka, huwa inaonyesha ya kwamba you are more superior kupita yule mganga, kupita yule aliyeiweka pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini unaona kuna watu wanaenda huku kwa nyumba za watu, unachimba chimba, unatoa nyungu, unatoa padlock. Si ati hizo vitu haziko, ziko, lakini wakati unafanya vitu kama hiyo hauna tofauti na yule aliweka hiyo kitu. Jina la Bwana libarikiwe. Am I talking to somebody?
Yep.
Lakini apostle aliongea akasema ya kwamba hapana, yeye hawezi akafanya hivyo. Kuna mtu mmoja kwa Biblia anasema ya kwamba mimi ni mtu ambaye niko mamlakani na huwa ninaambia huyu na huyu, enda ukafanya ile, enda ukafanya ile, na huwa wanaenda. Kwa hivyo Jesus, I don't deserve you coming under my roof. Just speak a word. Na najua binti yangu ataponywa. Niko hapa nitangaze neno moja ya kwamba maisha yako haitabaki vile tena, ya kwamba kutakuwa na ukombozi, ya kwamba kutakuwa na uponyaji, ya kwamba kutakuwa na ulinzi. Adui hata kuelewa.
Amen.
Declare, I am becoming a minister of wind.
I'm becoming a mystery.
When you are a minister of wind, you command supernatural. There is a way men cannot understand you. Watajaribu kukuelewa. Leo umekuja na furaha, kesho wakifikiria utakuja hivyo, unakuja mtu mwingine tofauti. Kesho wakifikiria utakuja vile ulikuja jana, unakuja mtu mwingine tofauti. Na hapa ndipo unahitaji what we call the chameleon anointing ya kubadilisha wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua tumeongea sana kuhusu chameleon. Tunapoongea kuhusu chameleon huwa tuna associate na vile inaenda, lakini Mkristo ni lazima uwe na sura tofauti, kwa sababu adui akimaliza kukunasa, you are done.
Am I talking to somebody?
Yes.
Celebrate God if we are together.
Hallelujah.
We must become a mystery as long as we are serving God. No man can decode us. No man can understand us. Even if they come in our house, there is a level, there is a place where we traverse. A normal human being cannot travel there. Say hallelujah. Give Jesus a mighty clap of glory.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are you still catching the flow?
Yep.
Geukia jirani yako mwambie usiachwe nyuma.
Usiachwe nyuma.
Geukia jirani yako mwambie usiachwe nyuma.
Usiachwe nyuma.
Mwambie leo ni siku yako.
Leo ni siku ya leo
Mwambie leo kuna kubadilishiwa maisha.
kuna kubadilishiwa maisha.
Somebody say amen.
Amen.
Are we together?
Yes.
For you to affect this world, you should be ready to cause an impact. Kama uta-affect ulimwengu huu, you must be ready to cause an impact. Praise be to God.
Amen.
Mahali ambapo utakanyanga, watu watakao kuja baada yako waseme kuna mtu alipitia hapa, kuna mtu alitengeneza kitu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu alitumika kutufungulia njia, kuna mtu alitumika kutufungulia milango. Unajua, it will be a very big mistake wakati ambao kizazi chako, wewe ambaye unanipata, wewe ambaye unanifuatilia, kitakuja kisome Lamentation chapter number 4 verse 7. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
While you had the ability to change everything, while you had the ability to rewrite your life, to rewrite the history of your family. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Celebrate God kama tuko pamoja na wewe hapo nyumbani na hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nimesema ya kwamba ninapokuongea kuhusu a minister of winds, ninaongea mtu ambaye hawezi akaeleweka, mtu ambaye akiwa anakuangalia wewe unafikiria tu anakuangalia, lakini akili yake inaona beyond you. That's where prophetic comes in now. Anakuona hivi, wewe unafikiri anakuangalia vile ulivyo mrembo, lakini akikuangalia anaona kizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Anaona generation mzima, anaona kile ambacho kilikula watu wa kwetu, anaona kile ambacho kinasumbua watu wa kwenu. Praise be to God.
Amen.
Na kitu moja ningependa ujue ni kwamba as long as you don't understand where the problem comes from, you cannot remove the problem from your life. It is until you get to understand this is where my problem comes from. Am I talking to somebody? Patie Yesu glory kama tuko pamoja hapo nyumbani na hapa kanisani.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Being a minister of wind is being a proverb unto your minister. A proverb unto your minister. Ni wakati ambao wanajaribu kukuelewa, unakuja na design hii. Wanajaribu kukuelewa, unakuja design hii, mpaka wanasema this man is unpredictable. Tulifikiria atakuja kama jana, lakini amekuja mtu tofauti. Wacha nikwambie, hii dunia kitu moja, usiwahi jiingiza kwa matatizo. Usiwahi sema unajua mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
No matter how you try to prove that you know me, the fact remains there are things in my life you have no ability to know them. Am I talking to somebody? There are things, no matter how we will interact, No matter vile tutakaa na wewe, there are things God will never ever make you know them. Praise be to God.
Amen.
And the reason as to why God will not do that, because every one of us has got something which God does not want it to be revealed. Am I talking to somebody?
Yes.
Declare, I'm becoming a minister of wind.
I'm becoming a minister of wind.
Being a minister of wind is being ununderstandable by your monitors. There are people in this world, their work, their assignment is to monitor others. Am I talking to somebody?
Yep.
There are people whom their work, whom their assignment is to monitor others, is to make sure that they get to understand anything that you are doing. But I want to pray and believe God that your life will not be the same again. Ya kwamba hawatakuelewa. Inua mikono, sema hawatanielewa.
Hawatanielewa.
Am I talking to somebody?
Yep.
Give Jesus a mighty clap of glory.
Hallelujah.
Kitabu kile cha Yohana 3 mstari wa 8, John chapter number 3 verse 8. John chapter number 3 verse 8.
The book of John chapter 3 verse 8, it says, the wind blows wherever it pleases.
Wait, praise be to God.
Amen.
The Bible is saying the wind blows wherever it pleases. It is not where you want it to go. The wind, praise be to God. If I'm allowed to say this, I can say wind is a power in motion. Am I talking to somebody?
Amen.
Wind is a power in motion, because John 3 verse number 8, the Bible says the wind blows where it is pleases.
You hear its sound, but you cannot tell where it comes from or where it is going.
Praise be to God.
Amen.
Number 2, the Bible says, you hear. Am I talking to somebody? You hear. It has got its impact. Then number 3, it is saying, and you cannot tell where it is coming from.
Or where it is going.
Or where it is going. You can hear a wind. I'm speaking to a minister, I'm not speaking to everybody. You can hear the wind. You can hear its voice. But one thing, it's a mystery. You cannot tell where it's going. You cannot tell where it's coming from. Inua mikono, sema huyo mtu ni mimi.
Huyo mtu ni
Sema nitakuwa namna hiyo katika jina la Yesu Kristo.
nitakuwa namna Katika jina la Yesu.
Wanaotaka kunielewa, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hamtanielewa.
Wanaotaka kunielewa, natangaza Hamtanielewa.
Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hamtanielewa.
Natangaza kwa jina la Yesu Ya kwamba hamtanielewa.
Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa.
Hallelujah.
Somebody say amen. You hear its voice. We have got men and women whom the devil has decoded them, whom the devil has got all the information. There's nothing hidden. But this afternoon, you can change your life. You can choose to be a different person. Unaweza ukaamua kuwa mtu tofauti. Unaweza ukaamua kuwa mtu ambaye uta make impact katika generation hii tuko. Patie Yesu sadaka ya makofi kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaamua utakuwa mtu ambaye ataleta impact. Ni makosa wakati ambapo shetani amekusoma in and out. Wakati mwingine badilika. Kama watu walikujua wewe ni mtu wa kucheka, toa hiyo njoo, weka kando, vaa ingine. Am I talking to somebody?
Yes.
Give Jesus a mighty clap of glory if we are together.
Hallelujah.
Say a good amen.
Amen.
Celebrate Jesus, somebody.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want to talk about the characters of winds. The characters of wind. Praise be to God.
Amen.
Ndio nikuonyeshe wakati naongea kuhusu a minister of wind, namaanisha huyu mtu anavaa kuwa haje. Praise be to God.
Amen.
And I had said this, that every man of God you see in this world, they have got a secret which drives them. Praise be to God. They have a secret that drives them. Are we together?
Yep.
Number one, wind is in motion. Upepo hausimami. Praise be to God.
Amen.
Upepo hausimami, unatembea. Kwa hivyo wakati mtu anapokuwa mhuduma wa kiupepo, yule mtu unaweza ukamwacha hapa na ukitoka hapa umpate mahali pengine. Praise be to God. Kwa mtumishi wa Mungu alifunga mbingu na akaita mfalme akamwambia, toka kwa sababu nasikia mvua. Praise be to God. Na huyo akapanda farasi mbio, na mtu wa Mungu akaachwa bado anaomba. Basi mvua ilipokuwa karibu kunyesha, mtu wa Mungu akaruka moja kwa moja, wakaenda kumpata mbele. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, you are becoming unpredictable.
Amen.
Say amen.
Amen.
Wind is in motion. Number two, wind is destructive. Upepo unaharibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Upepo kila mahali utapitia huwa unaharibu. Na mimi nataka nifanye maombi ya kwamba utatembea na neema, utatembea na upako. Kila mahali utapitia utakuwa kama upepo. Mahali ambapo wachawi wameweka vinyango vyao, wameweka uchawi wao, ukipita pale uchawi wao utayeyuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio wakati ule ambao mtu ameokoka na umekaa katikati ya watu na hawasikii kitu, hawasikii kama umeokoka, hawasikii kama uko na Jesus ndani yako. Sema, Bwana Yesu, na unikomboe leo.
Bwana Yesu, na unikomboe leo.
Ninaomba ya kwamba
Naomba ya kwamba uwepo wako uende nami.
uwepo wako na uende nami. Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Amen.
Wind is destructive. Kila mahali unapitia unaharibu. Praise be to God. Na ndio unaona wale ambao umetokea kule nimetokea, walikuwa wakiona, unasikia wanasema funga nyumba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ondoa hizo vitu hapo, kwa sababu wanajua ya kwamba wind is destructive. Wakati ambao wewe ni mhuduma wa kiupepo, kila mahali unapitia, people must feel your impact. Celebrate God if you are together.
Hallelujah.
Patie Yesu sadaka ya makofi kama unabarikiwa hapo nyumbani na hapa tulipo. Mtu mmoja aniambie amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. The next number, the next number. Wind scatters, wind rearranges, wind repositions. Say a good amen.
Amen.
Wind scatters. That's why we always read Psalm 16 verse number 1. Arise, O God, in your anger. Let my enemies scatter. Am I talking to somebody?
Yep.
Wind scatters. Wind rearranges and repositions. Ninaomba ya kwamba you gonna be positioned in the name of Jesus Christ. I pray that you're gonna be positioned in the mighty name of Jesus Christ. Celebrate God if you are together.
Hallelujah.
Kama unabarikiwa sema amen, iko na nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The next number. Wind is invisible. Upepo hauonekani. Praise be to God.
Amen.
You just hear Hata ukaambiwa ushike ni hii, you cannot touch it. It's invisible, but you can identify its works. Am I talking to somebody?
Yes.
Give Jesus a mighty clap of glory if we are together. Say amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wind is invisible. Celebrate God. Hapo nyumbani nitakuomba wewe unatufuatilia uendelee kutuma sadaka yako, useme ya kwamba mimi mtu wa Mungu sitaki kuwa mtu wa kawaida. Nataka kuwa mtu ambaye hawezi akaeleweka na maadui. Kubeba nguo yako apeleke kwa mganga si shida, as long as wewe ni mtu ambaye unatembea kwa anga ya kiupepo ambao si anga ya kawaida. Watabeba tu, utaruka hapa utaichukua. Hatuwezi tukashindwa na wachawi, hatuwezi tukashindwa na madevil worshiper. Inua mikono, sema sitashindwa na wachawi.
Sitashindwa na Sitashindwa na madevil worship.
Sema sitashindwa na madevil worshiper. Inua mikono, sema sitashindwa na wachawi.
Sitashindwa na wachawi.
Sema sitashindwa na madevil worshiper.
Sitashindwa na madevil worship.
Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa.
Hallelujah.
Celebrate God if we are together. Somebody hapo nyumbani na hapa kanisani, mtu aseme a good amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wind is invisible. Now the next number, wind is a chasing power. Makaluprinagus irato zante dabaluna irato zante kavana iparuna kaposka zit. Jehovah God, I pray, let your wind move right now. Everybody watching us, everybody who is following this broadcast, oh God, they have got sicknesses in their body. Let every sickness begin to come out. And let every infirmity begin to vacate right now. Let the power of healing begin to move powerfully in the mighty name of Jesus. Somebody say amen.
Amen.
Wind is a chasing power. Ni nguvu ya kufukuza. Praise be to God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Are we together hapo nyumbani na hapa kanisani? Wewe ambaye unatufuatilia, endelea kusimamisha sadaka yako. Useme ya kwamba mimi nimekataa kueleweka na wanaonifuatilia. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Marianne Rosa, useme ya kwamba mimi nimekataa kueleweka na wale ambao wananifuatilia. Kwa sababu shetani anapoelewa ni wapi unatoa nguvu zako, ni wapi unapata hiyo revelation, basi atakumaliza. Unaposoma Judges, kuna mtu anaitwa Samsoni, na Samsoni anakutana na Delilah. Kile ambacho shetani huwa anatafuta ni kuelewa mtu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ndio nafanya maombi kwa mtu ambaye anajiunganisha kwa haya madhabahu, ya kwamba utoe dhabihu yako, useme mimi nataka kuwa mtu ambaye hawezi akaeleweka, mhuduma ambaye ni wa kiupepo. Am I talking to somebody? Samsoni mwanamke huyu anambembeleza, anamwambia niambie siri yako. Mara hii moja Samsoni akawa amesumbuka. Siku moja akaona kwa sababu ni rafiki, kwa sababu analala in my bosom, wacha nitoboke, wacha nitoe siri. That was the end of Samson. Hata kama aliua watu wengi wakati wa kufa kwake, kutoka hapo hausikii habari za Samsoni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
I believe this man had the ability, akiwa hajasema hiyo siri, aseme nimeitoa nimeiweka hapa kwa miguu, wangenyoa hapa na hakuna kitu kingefanyika. Praise be to God.
Amen.
Turn to your neighbor, tell him or her, don't be limited
Don't be limited
in terms of revelation.
in terms of revelation.
Praise be to God.
Amen.
Kwa sababu huyu jamaa ingekuwa si adui, angeeleweka, hawangemjua. Praise be to God.
Amen.
Hawangefanikiwa kumunyoa, hawangefanikiwa kusimamisha huduma yake. Mtu mmoja niambie amen.
Amen.
Are we together, somebody? The next number. Wind as penetrating power. Mhuduma ambaye ni mtu anaoperate kwa anga ya kiupepo, hauwezi ukamwelewa, hauwezi ukamzuilia. Say amen.
Amen.
Hauwezi ukamwelewa. You cannot understand him and you cannot kumzuia. Hauwezi ukamzuia. Akiamua kupita tu atapita. Praise be to God.
Amen.
Akiamua kufanya hii anafanya tu. Because kuna kitu kingine kiko ndani yake, wacha kile tunaona. Mtu mmoja niambie amen. Kuna kitu kingine ambacho kiko ndani yake, wacha kile tunaona. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Patie Yesu glory somebody. Mahandu Shaliba. Say amen.
Amen.
The next number. Wind is unpredictable. That's why I said you are becoming a proverb. Watu hawakuweza kuelewa Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanamuua. Anamwambia siku ya tatu nitafufuka. Praise be to God.
Amen.
Wanamwambia toka hapa, anamwambia endeni mwambie hiyo mbweha, nitahubiri leo na kesho na siku ya tatu nitamaliza kazi yangu. Praise be to God.
Amen.
Can we get people like Jesus? Watu ambao unaweza ukawaacha hapa, lakini wakiwa hapa wanaweza wakaaffect Mombasa, wanaweza wakaaffect CBD, wanaweza wakaaffect Tanzania, wanaweza wakaaffect England. Am I talking to somebody? Give Jesus a mighty clap of glory hapo nyumbani na hapa kanisani. Mtu mmoja na aniambie amen.
Amen.
Celebrate God if we are together hapo ulipo. Shalaboskati. The next number. Wind has a transforming power. That's why I told you ya kwamba upepo unapopita utaona impact yake. Wind has transforming power. Iko na nguvu ya kubadilisha kitu. Praise be to God.
Amen.
Wind has the ability to transform. Inaweza ikabadilisha kitu. Hadi unaona inapita tu ile ya kawaida, inapita tu mahali kuna kanyumba, unaona kama ile mabati haijawekwa vizuri, unaona mabati imeenda. Nimeona juzi watu walikuwa kwa matanga mahali na wakiwa wameweka hema, upepo ukaja ukainua ile hema, ukainua pamoja na viti. Mahali ambapo kulikuwa na hema kukawa sasa hakuna hema tena. Praise be to God.
Amen.
Kwa hivyo mhuduma ambaye a minister of wind ni mtu ambaye ako na transforming power. Kila mahali anafika anabadilisha mambo. Say amen.
Amen.
Anabadilisha vitu, mambo inakuwa sio kama vile watu walikuwa wanaiona. Na ndio unaposoma Biblia inasema ya kwamba na kila mahali ambapo Yesu Kristo alienda alitenda mambo mema. Everywhere people felt the impact of God. They felt the impact of Jesus. They tried to understand him, but it was impossible. Haingewezekana under all cost. Am I talking to somebody?
Yes.
Mimi nakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hawatakuelewa. Naomba ya kwamba hawatakuelewa. Naomba ya kwamba hawatakuelewa katika jina la Yesu. Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa kama tuko pamoja.
No.
Say amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The next number. Wind as a voice. Sauti, upepo una sauti, unaweza ukaisikia. Praise be to God.
Amen.
Unaweza ukaisikia, ina sauti. Say Amen.
Amen.
You can hear it. Unaweza ukaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mhudumu ambaye ni wa kiupepo, kile anakifanya watu wanaweza wakapretend hawaoni. Watu wanaweza wakapretend ya kwamba he is doing nothing. But let me tell you, kuna wakati Mungu, unafikanga Mungu anafanya kitu mpaka unaona wale ambao walisema wewe si mtu wa maana, wanaposti picha yako wanasema congratulations. Praise be to God.
Amen.
Na kuna kitu ambacho nimekuja kukijua of late na watu, wakati unaaso huku chini chini, unajaribu kutokea hapa, wanajifanyanga hawakuoni. Hata wanaweza wakasimama na waanze kukuhukumu, lakini ile siku watakuona kwa Nation, ile siku watakuona kwa TV, ndio unaonanga wanatoa kapicha mpaka haujui hiyo picha walidownload lini. Wanatoa picha, wanapost, wanasema congratulations, we are celebrating you. While you never celebrated me wakati nilipokuwa najaribu kuleta ends pamoja. Praise be to God.
Amen.
Inua mikono, sema kuanzia leo ninakuwa mithali
Kuanzia leo nakuwa
kwa maadui zangu katika jina la Yesu Kristo.
kwa maadui katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Amen.
So wind as a sound, as a voice. You might pretend ya kwamba hujui hiyo sauti, lakini kuna wakati utafika utapata kuielewa. Mpatie Yesu sadaka ya makofi makubwa kama tuko pamoja hapa nyumbani na hapa kanisani. Mtu mmoja niambie amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. The next number. Wind is unexplainable. Wind is something which is unexplainable. Man cannot explain it. Praise be to God.
Amen.
They cannot explain it. Ndio kitu inafanyikanga, unasikia kila mtu anasimama anasema it is God. Ni Mungu, si mwanadamu. Praise be to God. It's unexplainable. You cannot explain wind. Even if I tell you to write a composition without wind, you might lack that knowledge to put down that composition. Praise be to God.
Amen.
Because there are things which are hidden concerning wind which you don't know them. Say hallelujah.
Hallelujah.
Patie Yesu shangwe na vigelegele kama tuko pamoja. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Endelea kusimamisha sadaka yako. Thank you so much, Mama Banis, because of your offering. Mama, may you become a proverb unto those who are pursuing you. Any man or woman who has been pursuing your destiny, I pray that they will not be able to understand you anymore. In the mighty name of Jesus Christ. Someone say amen.
Amen.
Celebrate God if we are together. Kama unabarikiwa sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The next number. Wind is the most powerful force in the world. Praise be to God.
Amen.
Upepo is the most powerful force in the world. Wind is very powerful. Somebody say amen.
Amen.
That's why kila mahali inapita huwa ina cause and impact. Someone say amen.
Amen.
The next number, Mahando Shaliga Ribuzanto Liprigados. Wind is mysterious. It's mysterious. Praise be to God.
Amen.
Wind is mysterious. It's something beyond human language. It's something beyond human understanding. Say amen.
Amen.
Patie Yesu sadaka ya makofi makubwa kama unabarikiwa.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Are you getting blessed, somebody?
Yes.
Kama unabarikiwa sema amen.
Amen.
The next number.
Wind is untouchable. Hauwezi ukashika. That's why hauwezi ukashika mtu ameokoka. Praise be to God. Unashika hapa unapata ameenda, umeachwa na mwili. Spirit is more powerful than physical. Praise be to God.
Amen.
Unafikiri umemfungia tena, hata waipita, hata waisonga, hata waihubiri message nyingine, unampata anahubiri kesho kama hakuna kitu ulifanya. Praise be to God.
Amen.
Is untouchable. Praise be to God. Hauwezi ukamshika ati mfunge nani? Praise be to God.
Amen.
Utashika useme hata ubiri. Si walizika Yesu Kristo? Walipomzika siku ya tatu wakafufuka. Hawa mitume wanaenda to Emmaus. Wanasema hadi hamjasikia habari hiyo ya huyu mtu ambaye alishikwa, huyu mtu ambaye alikufa na alikuwa amesema atafufuka siku ya tatu. Ni vile unaweza ukasomea andiko hili kitabu kile cha Luka 24 mstari wa 13 hadi 32. Luke chapter number 24 verse 13 to 32. Are we together somebody? Luke chapter number 24 verse 13 to 32. Shakuvalanina Rita labazika baluna Rite vulina kabus Shatulabrina kis Irato zante lamiga. In the mighty name of Jesus. Luke chapter 24 verse 13 to 32.
In the book of Luke chapter 24 verse 13 to 32. Now that same day, two of them were going to a village called Emmaus, about 7 miles from Jerusalem. They were talking with each other about everything that had happened.
They were talking with each other about everything that had happened.
As they talked and discussed these things with each other, Jesus himself came up and walked along with them.
Jesus himself came along and walked with them.
But they were kept from recognizing him.
But they were kept from recognizing him. I want to make this prayer that the Lord will make you unrecognized. Utaingia katikati yao na hawatakujua.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watapata uko hapo tu, wanaongea kuhusu wewe, lakini hawajui kama ni wewe. Praise be to God.
Amen.
Jesus kept himself and he recognized unto them.
But they were kept from recognizing him.
But they were kept from recognizing him.
Then he asked them,
Then he asked him,
"What are you discussing together as you walk along?"
Ninyi munaongea nini munapotembea?
They stood still, their faces downcast.
They stood still, their faces downcast.
One of them, named Cleophas, asked him,
One of them named Cleopas asked him,
"Are you the only one visiting Jerusalem
Are you the holy? Yani wewe ndiye mgeni unaingia mji wa Yerusalemu
who does not know the things that have happened there in these days?"
ambaye hajui zile vitu ambazo zimekuwa zikifanyika mjini humu?
Then he asked, "What are those things?"
Na akauliza, hizo vitu ni za namna gani?
"About Jesus of Nazareth," they replied.
Na wanamwambia kuhusu Yesu Kristo wa Nazareti, na hawajui ya kwamba ni yeye wanaongea naye.
"He was a prophet, powerful in word and deed before God and all the people.
Alikuwa nabii mkubwa mbele za Mungu na mbele ya watu wote.
The chief priests and our rulers handed him over to the sentenced to death,
Makuhani walimpatiana akapate kufungwa na kuuawa,
and they crucified him.
na wakamweka kwa msalaba.
But we had hoped that he was the one who was going to redeem Israel.
Na tulikuwa tunatumaini ya kwamba yeye ndiye atakuwa mkombozi wa Israeli.
And what is more, it is the third day since all this took place. In addition, some of our women amazed us. They went to the tomb early in this morning,
Wanawake fulani walienda kwa kaburi lake asubuhi
but they didn't find his body.
na hawakupata mwili wake.
They came and told us that they had seen a vision of angels who said he was alive.
Na wakaja na wakatuambia kwamba ni kana kwamba waliona maono wa malaika ambao waliwaambia hayuko.
Then some of our companions went to the tomb and found it was as the woman had said,
Na baadhi yetu wakaenda kwa kaburi na wakapata iko kama vile wale wanawake waliisema,
but they did not see Jesus.
na hawakumuona Yesu Kristo.
Then Jesus said to them,
Na Yesu Kristo akawaambia,
"How foolish you are,
Kwani nyinyi ni wajinga namna gani?
And how slow to believe all that the prophets have spoken.
Na kwa nini nyinyi ni watu ni ngumu kuelewa kile ambacho nabii alichokisema? Inua mikono, sema nitaamini kile ambacho nabii amenena kwa maisha yangu.
Nitaamini kile ambacho nabii amenena kwa
Inua mikono, sema nitakuwa kile ambacho nabii amenena kwa maisha yangu.
nitakuwa kile ambacho nabii amenena kwa maisha.
Walikuwa wameacha Jesus kwa kaburi, hawakuwa wanajua ya kwamba this man is unpredictable. This man is a miracle worker. This is a man who operates under open heaven. Unaweza ukamwacha kwa kifungo na kesho upate yuko pale. Nimekuja kuongea na mtu ambaye watu walikuacha kwa kifungo, watu wanajua ya kwamba ni yule mtu wa kukopakopa. Nikuambie ya kwamba a new morning has already dawned for you. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wanatembea na Yesu, wanamwambia habari, lakini hawezi wakamtambua. Unapoendelea hapo, Yesu anauliza, kwani nyinyi ni wajinga aje? How stupid are you? Mnamtafuta yule ambaye yuko hai kwa wale waliokufa. Mahali walikuacha hawatakupata hapo. Ni vile sijui naongelesha nani, lakini mahali walikuacha, God will perfect you. God will repackage you. And God will reintroduce you. Say amen.
Amen.
Unaweza ukaona kakitu kawingu kanatoshana na kiganja, lakini kale kawingu katatoa mvua. Praise be to God.
Amen.
Kale kawingu tu ako unakaona kakitoshana hivyo kataleta mvua. But Yesu glory kama tuko pamoja.
Hallelujah.
Someone say amen.
Amen.
Are we together, somebody?
Yes.
Umefika 32.
Did not the Messiah have to suffer these things and enter his glory? And beginning with Moses and all the prophets, he explained to them that it was said in all the scriptures concerning himself. As they approached the village to which they were going, Jesus continued on as if he was going farther, but they urged him strongly.
Jesus continued like if he was going further.
Stay with us,
Na wakamwambia kuja na ukae nasi,
for it is nearly evening, the day is almost over.
kwa sababu siku ni kama imeisha.
So he went in to stay with them.
Na Yesu akaingia ndani na akakaa na wao.
When he was at the table with them,
Na wakati alipokuwa akila na wao,
he took bread, gave thanks, broke it and began to give.
akachukua mkate, akashukuru na akauvunja, akaupatiana kwao.
Then their eyes were opened and they recognized him.
And their eyes were opened.
And he disappeared from their sight.
And they were able to know him. And then he disappeared from their midst. Listen, God will do one miracle in your life that will make them to know you. Praise be to God.
Amen.
And as they will be talking about what the Lord has done, God will do another miracle that will silence their criticism. Somebody say amen.
Amen.
The next number. Wind is shapeless. Upepo hauna umbo. Praise be to God.
Amen.
Upepo hauna umbo, but you cannot deny its works. Praise be to God.
Amen.
Wind has no shape, but you cannot deny its works. You can fight everything, but you cannot fight the result. Say amen.
Amen.
So mtu ambaye ni mhuduma ambaye ni wa kiupepo, kuna vile anakaanga wanasema, sijui kama umewahi sikia watu wanasema huyu mtu simuelewi. Praise be to God. Simuelewi kwa sababu kuna vile walikuwa wana expect wamsome haraka, lakini kuna vitu wameshindwa kusoma. Mimi naomba ya kwamba wale ambao wanakutafuta, wale ambao wanakufuatia wasipate kukuelewa. Wale ambao wanataka kuelewa huduma yako na kukunyoa wasipate kukuelewa. Say a good amen.
Amen.
The next number tunapomalizia, wind operates in various ways. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wind huwa inafanya kazi kwa njia tofauti. Hapa tuko, kuna ile itakuja itafanya kama kuna jasho ilikuwa inakupiga unasikia haiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wengine tu wako ICU wanawekwa oxygen. Yaani inafanya kazi in a various ways, kwa njia tofauti tofauti. Na ndio nimekusomea hapo John 3 verse number 8 ya kwamba mtu ambaye amejazwa Roho, if you want to be a minister of wind, number one, you must desire to be filled by the Spirit of God. Ujazwe kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujazwe, ujazwe, ujazwe. You must desire. You must desire to be filled by the Holy Spirit. Ujazwe ndio ukue na uwezo. I don't know whether you have ever gone to places na unapata mtu, yani mtu mmoja kwa one church, and that man is very resourceful. He can do everything in the church. Na si eti anafanya kwa kujaribu, no. Ataifanya to the excellent level. Praise be to God. One person, we call them very resourceful, very resourceful people. Si mtu wa, na sisemi wale wako na moja ni vibaya, hapana. Praise be to God. But we have got men and women who are very resourceful. As them as you have them in the church. The same person can wash the church. The same person can clean the toilets. The same person can arrange the chairs. The same person can play instruments. The same person can still connect the instrument, can set the system. Praise be to God. The same person anaweza kuwa ako kwa media. Yaani mtu ambaye ni only one person, but that person is resourceful. Praise be to God.
Amen.
Ndio nimekwambia wind operates in various ways. And I want to make this prayer for you ya kwamba Mungu na akusaidie na neema na iwe juu yako, ya kwamba Bwana akusaidie ukuwe mtu ambaye si wa kawaida. Kataa ukawaida kwa maisha yako. Praise be to God. Kataa ukawaida kwa maisha yako. Sema ya kwamba mimi sitaki kuwa mtu wa kawaida. Nataka kuwa mtu ambaye anabeba Mungu. Are we together? Nataka kuwa mtu ambaye amebeba Mungu, mtu ambaye amebeba neema, mtu ambaye amebeba upako, mtu ambaye ni very, very resourceful. Pastor Steve, God bless you. Bwana Yesu asifiwe sana. Thank you so much our viewers from wherever you are watching us from. Kumbuka ya kwamba hapa ni Kingdom Ministry Nairobi, chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Apostle Meshack Kilu. Nitakuomba popote pale unatufuatilia ukiwa, ya kwamba ufanye mpango, make a date with this altar. Make a date with this altar. Useme mimi nataka kuenda kwa haya madhabahu. Nataka kusikia huyu Mungu wa haya madhabahu. Kwa sababu baadhi ya watu wengi wamekuja hapa wako na ushuhuda, wanaweza wakasema for sure when we stepped in that place, God ministered unto our lives. God has changed our lives. Someone say amen.
Amen.
Na Mungu atakwenda kukubariki. Siku ya kesho tutakuwa na ibada ya lunch hour kwa haya madhabahu. Siku ya kesho tutakuwa hapa kwa ibada ya lunch hour, na siku ambayo ni ya Wednesday tutakuwa hapa na mtumishi wa Mungu. Ni siku yetu ya PhD service, Prophetic Healing and Deliverance, ambazo ibada hizi huwa zinaongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Meshack mwenyewe. Atakuwa hapa kuanzia saa 3, atakuwa anafanya hizi ibada ya ukombozi. Maybe uko pale, uko na magonjwa, uko na kitu ambacho kinakuandama kwa maisha yako. The man of God will be here, atakuwa anafanya kazi kubwa. Kwa hivyo nitakuomba ya kwamba Kwa maelezo zaidi upate kutumia namba hiyo ambayo imekuwa pinned pale, na ujipange upate kufika hapa tupate kuhudumu pamoja na wewe, na Bwana Yesu atakwenda kukubariki. Unaweza kuwa unatupata pale lakini hujaokoka. Ningependa uombe haya maombi nyuma yangu, urudie haya maombi nyuma yangu, na Mungu atakwenda kukusaidia. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu, futa jina langu kutoka kitabu cha mauti na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupenda, nisamehe dhambi makosa yangu, futa jina langu kutoka kitabu cha na uandike jina katika kitabu cha uzima Wa milele.
Kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo Nimeokoka.
Shetani umeshindwa, ya kale yamepita na mapya yamekuja kwa maisha yangu.
Shetani ya kale yamepita na mapya yamekuja Kwa maisha.
Kuanzia leo nimeokoka na Yesu ni Bwana kwa maisha yangu.
Kuanzia leo nimeokoka na Yesu Kwa maisha.
Shetani hauna nafasi kwa maisha yangu.
Shetani hauna nafasi Kwa maisha.
Kuanzia leo nitamtumikia Mwenyezi Mungu kwa nguvu zangu na roho yangu.
Kuanzia nitamtumikia Mwenyezi kwa nguvu zangu Na roho yangu.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu Nimeomba na Amen.
Mtu aseme amen. Mungu akubariki. Kama umeokoka, tafadhali kuna namba ambayo iko pale, tutumie ushuhuda, tuambie nimeokoka in one of your programs, na Mungu atakubariki. God bless you and God do you well. Wale wengine mnatupata, neema ya kuwa mhuduma ambaye ni wa kiupepo, ambaye hawezi akaeleweka, na ije juu yako kwa jina la Yesu Kristo. God bless you. God do you well. May God favor you. May God be gracious to you. In the mighty name of Jesus, till we meet again tomorrow for our next service. Umekuwa nami hapo Pastor Israel. May God bless you. May God do you well. May God favor you. Bye bye for now. In Jesus' mighty name. Celebrate God.